Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Nishati na Madini anahusika na madini, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini anahusika na nishati. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini, niwakaribishe wote katika kikao hiki muhimu ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa. Kama ambavyo ilivyo kwenye ratiba mlizo nazo, kazi yangu ni ndogo tu, ni kumkaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Profesa Justin Ntalikwa ili aweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Profesa Sospeter Muhongo kuweza kutufungulia semina hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliobahatika kuwa na sisi hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote kabisa kwenye semina hii muhimu ambayo tutakuwa tunatoa elimu kwa ajili ya bomba la mafuta ghafi linalotoka Hoima Uganda na kwenda kupitia nchini kwetu Tanzania na kwenda bandari ya Tanga. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka, bomba hili tuliweza kulilipata kutokana na jitihada kubwa ambayo serikali ya Tanzania iliweza kufanya. Hii ni pamoja na vivutio ambavyo serikali ya Tanzania iliweza kuvitoa na vile vile njia ya bomba hili ya kutoka Hoima kuelekea Tanga ilikuwa ni bora zaidi ukilinganisha na ile ya jirani zetu ambayo walikuwa wameifikiria kwamba wangeweza kuitumia kupitishia mafuta yale. Bomba la Hoima mpaka Tanga lenye kusafirisha mafuta ghafi litakuwa na urefu wa kilomita 1443. Kati ya hizi kilomita 1115 zitakuwa kwenye sehemu ya Tanzania na kilomita 328 zitakuwa kwenye sehemu ya Uganda. Bomba hili litapita kwa Tanzania litapita mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Dodoma, Manyara na hatimaye mkoa wa Tanga. Aidha, bomba hili litakuwa na vituo vya kupashia Moto mafuta, tunaviita pumping stations, na vile vile litakuwa na sehemu za kuongezea msukumo wa mafuta, yani pumping stations. Bomba hili vile vile litaibua changamoto kubwa ya uendelezaji wa biashara kwenye bandari ya Tanga ambapo ndipo mafuta yatakapokuwa yanapakiwa na kuelekea nchi za nje. Mheshimiwa Waziri, semina hii imewalenga hasa hasa wakuu wa mikoa ambamo bomba hili litapita. Vile vile imewalenga wakuu, makatibu wakuu pamoja na wakuu wa taasisi ambao watahusika moja kwa moja kwenye mradi huu, na imelenga kutoa elimu ili tuwe wote pamoja tunapokuwa tunazungumzia mradi huu, na vile vile imelenga kuwaweka kwenye level moja ili kwamba wanapoenda kwenye maeneo ya wananchi waweze kutoa elimu sahihi kuhusu.